Daktari Reverend Geoffrey Gathairu kwa kujiunga na TV ya Mwanzo TV. Pengine swali la kwanza tulikuwa tunataka tujue tu, je, Pasaka ni nini?
Iko katika kalenda ya Kikristo ambayo inakuja mwezi wa March na April kila mwaka. Na wakati huu Wakristo husherekea na kukumbuka ile kazi Bwana wetu Yesu Kristo alifanya na akakamilisha katika mji wa Yerusalemu. Na inaanza siku ambayo tunaita siku ya Matawi, that is Palm Sunday. Palm Sunday. Na tunasherekea hiyo wiki yote, mambo yote ambayo aliyofanya kutoka siku ya Jumapili mpaka siku ya Jumapili ile ingine ambayo inakuwa ni siku ya ufufuo au resurrection, kufufuka kwa Yesu. Na tunasherekea yale mambo yote alifanya mpaka siku ya kutoa Pasaka yenyewe, the Passover, Pasaka yenyewe, siku kama hii ambao tuko na nyinyi hapa Thursday, Mude Thursday. Na halafu Friday ndipo ambapo alitandikwa msalabani. So those activities from Sunday to the other Sunday, each day alikuwa na jambo alikuwa anafanya. Hayo mambo yote aliyofanya ndio ambao tunakumbuka na kuwasherekea.
Je, umuhimu wa Pasaka ni nini hasa kwa Wakristo, na vile vile kwa nini Wakristo wanasherehekea hii sherehe ya Pasaka?
Umuhimu ilikuwa ya kwamba alikuwa amehubiri kwa muda, kutembelea watu, mambo yale mengine. Ni kama wakati huu wa Pasaka he acted his message. Ni kama alifanya ujumbe wake kwa matendo, kwa matendo, kama vile yeye mwenyewe aliteremka katika mji wa Yerusalemu. He acted his message. Yeye mwenyewe, yeye alishiriki kibinafsi na akaonekana yale ambayo alikuwa amesema angetaka kukamilisha, akatenda hayo kwa vitendo. Where he was supposed to go and to go physically, although even those other time alikuwa anafanya vile vile.
Vile vile tulikuwa tunataka tujue pengine, je, Mkristo anajifunza nini kutokana na hii sherehe ya Pasaka, kuanzia kwa kifo ya Yesu Kristo, kusulubiwa kwake na vile vile kufufuka kwake.
Ningetaka kusema jambo moja, kusulubiwa kwa Kristo ni jambo ambalo lilikuwa limetabiriwa na manabii Zakaria na Isaia. Hawa walikuwa wametabiri juu ya hili jambo, na hata pia hata katika kitabu cha Zaburi like Psalms 22 kwa mfano, mambo yote ya kifo chake yamenakiliwa vizuri sana. So kusulubiwa ni kama kilele cha kazi zake zote, kwa sababu alikuwa amekuja hata kabla ya siku hii, alikuwa ameambia mitume ya kwamba yeye ataenda Yerusalemu na atapata, atateswa na mwishowe atasulubiwa. Kama ukikumbuka katika Mathayo 16, wakati aliposema hayo maneno, hata Petro alimwambia hayo haitafanyika kwako wewe Bwana Yesu. Mwambia rudi nyuma yangu wewe shetani, wewe unatumika na shetani, kwa sababu ni lazima mwana wa Mungu aende katika Yerusalemu asulubiwe ili aweze kufa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Lakini Biblia iko wazi, ilikuwa ya kwamba Yesu mwana wa Mungu, the Messiah, atakuja katika ulimwengu ili aweze kuchukua dhambi za wenye dhambi wote, afe kwa ajili ya dhambi zetu. So the lesson You can be able to do yale mafundisho tunaweza kutoa kutoka na wakati huu ni ya kwamba Yesu alikamilisha kazi ya wokovu kwa ajili ya kifo chake. Na kwa hivyo inamaanisha nini? Alilipa deni yote ya dhambi zetu, na alilipa yote. He paid it all and in full. Hakuna chochote, na wokovu hauko kwa jambo lingine au kwa mtu mwingine, ni kwa Kristo peke yake, kwa sababu hakuna mwingine alikuwa yeye mwenyewe angetoa hii sadaka, kwa sababu sisi zote ni wenye dhambi, sisi zote ni wenye dhambi na tulikuwa tumefungwa katika dhambi. Kwa hivyo the main lesson ni ya kwamba kazi yote ya wokovu Yesu amekamilisha katika msalaba na katika kusulubiwa kwake.
Na pengine swali la mwisho tulikuwa tunataka tujue ni je, wakati huu wa Pasaka, je, ninafaa kufanya nini mimi kama Mkristo?
Na wakati huu wa Pasaka yenyewe inatusaidia kukaribia na kuwa karibu na Kristo katika imani. That's what I'm saying. It is like confessing our faith and putting our faith in action, na kushiriki katika yale matendo yote Yesu yeye mwenyewe alifanya. Ni kama tunajikumbusha yeye mwenyewe. Kwa hivyo inatujenga, inatusaidia kukua katika Kristo na tena kuwa na nguvu katika Kristo. Matawi ina historia kubwa katika maisha ya Wayahudi, lakini na kwa sababu hili jambo si Yesu mwenyewe alifanya hili jambo peke yake. Katika mji wa Yerusalem, wakati walipokuwa wakati mwingine wakitoa shukurani, walikuwa wanabeba msalaba, wanabeba matawi, na matawi ishara yake ni ushindi, inaonyesha ushindi. Watu inaonyesha ushindi. Lile lingine mambo ya matawi, yes, kwanza ni ushindi. Na ukisoma hata katika kitabu cha Ufunuo tunaona wale ambao wametangulia na wako kule mbinguni, na wakiwa katika kiti cha enzi, tunaona ya kwamba wamesimama na matawi, showing the victory. So it is a sign of victory, hayo matawi. Na ni jambo ambalo lilikuwa linatendeka if they are celebrating, if they are doing thanksgiving, if you want to show ushindi wa ajabu fulani, walikuwa wanaenda na matawi. Na imekuwa ni jambo la kawaida hata siku hizi tunakuwa na sakramenti mbili. Kuna ile ya ubatizo. Those are the main. The others, wengine wana imani juu ya zingine, but those are the main sacrament of the church. Na sakramenti moja ambayo tunaiona ni kule kufa na kufufuka. Mtu anapobatizwa, kuwekwa ndani ya maji naye kuinuka, kuonyesha kwamba ameoshwa na pia ameachana na dhambi. That is one. So the resurrection, kule kufufuka kwenyewe ni kuonyesha kwamba tumekwisha kufa katika dhambi na tumefufuka katika moyo mpya, sababu yeye. Na tena like on Sunday, like on Saturday tunasherehekea wakati alipokufa na kazikwa, alipoenda kuhubiria wale ambao walikuwa wamekufa, the spirit in prison. So it reminds us the compression ya kule kumalizia kazi zake, hata kwa wale ambao wametangulia kufa, hata wale ambao wako hai, na inaonyesha ushindi yeye mwenyewe, kwa sababu wakati huo alifufuka ndipo alifanya jambo moja ambalo ni la maana sana, the Great Commission, yule mwito kuu. Anafufuka akiwa na nguvu mpya, Na anatuma kanisa liende kote ulimwenguni likahubiri neno katika maeneo yote, all the corners, katika maeneo yote ya dunia. So resurrection ni kumalizia kazi, na tena ni mwanzo mpya, ni mwanzo mpya wa Injili. Kanisa lote liende kote ulimwenguni.
Naam, shukrani sana Daktari Reverend kwa kujiunga nasi. Tunasema ni asanti na tunakutakia kila laheri. Mwenyezi Mungu vile vile azidi kukujalia.
Mwenyezi Mungu Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa mpango ambao uliuweka kuokoa ulimwengu wote kupitia kwa mwanao uliomleta hapa duniani. Tukushukuru kwa kazi yote aliyotenda kwa ajili yetu wenye dhambi. Na alipokamilisha, hata kabla hajaenda kwa msalabani, alisema ya kwamba Mungu, chukua kazi hii ambayo nimefanya, uitukuze na hiyo kazi. Baba, tunakushukuru kutufikisha wakati huu wa Pasaka ambapo tuko katikati ya wiki hii. Na kwa yale yote ambayo Yesu mwenyewe alitenda, hatua zote alichukua from Jumapili mpaka Jumapili ile ingine. Baba, bariki ulimwengu wote tunaposherehekea wakati huu. Na huo ujumbe ambao umetolewa na TV ya Mwanzo, uibariki inapoenda kufikia watu wengine ambao hawakuwako, uitumie ifikie watu wako, ili Baba wetu watu waweze kuelewa Pasaka ni nini, maana yake ni nini, ni kwa nini tunaisherehekea, inatufanya nini katika maisha yetu. Tusaidie kukua pia na kuongezeka katika imani na neema zako, na pia katika kutenda kazi yako. Baba, nakushukuru hata kwa nafasi ambayo tumekuwa nayo ya kutoa hii interview. Wanapoenda watumishi wako katika kazi hii, watumie ili uwe ni ujumbe ambao utafikia ulimwengu wote. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba.